Mungu wetu abarikiwe sana.
Amena.
Tunamshukuru sababu tena ametulinda juma mzima.
Ndio.
Nasema Mungu wetu apewe sifa sana.
Amena.
Angeweza kutuomba pesa za kutulinda. Vema, tungekosa zile pesa, lakini sababu ni Mungu mwingi wa rehema, ndio maana juma mzima amenilinda, amekuchunga, tena amekuongoza mahali hapa kwenye maskani ya siku ya leo, ili uje ukambariki jina lake.
Ndio. Amena. Amena.
Kwa hivi Mungu wetu apewe sifa sana.
Ndio.
Siko amena.
Ndio, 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 ndio.
Zaburi inasema kwamba yeyote aliye na pumzi ya msifu Mungu.
Amina.
Kama kuna wakati kakuimbia Mungu, imba.
Eh, ndio.
Kama kuna wakati ya kuchezea Mungu, cheza.
Amena.
Sababu wakati tunakuja hapa mbele, wakati ya kucheza haiko tena.
Eh.
Na ucheze, wakati unapocheza cheza katika roho na katika furaha ya wokovu.
Amena. Amen.
Tasoma Tito 3 mstari wa 4 hadi wa 5 tukiendelesha somo yetu inayosema vous devez naître de nouveau.
Napaswa zaliwa mara ya pili.
Tito 3 mstari wa 4 na wa 5.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wakati wema wa Mungu Mwokozi wetu na mapendo yake kwa watu yalipoonekana, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyafanya, lakini kwa rehema yake alituokoa kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mpya na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen. Hivi leo ni siku ya Jumapili ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka siku ya tatu alfajiri asubuhi kama hii.
Ndio, ndio.
Amen.
Amen.
Akiwa na nguvu za ufufuko, akiwa na nguvu za kuleta uzima.
Ndio.
Na wale wenyewe waliendaka kutangulia kwa pale kwa kaburi ni wanamke, hapana bababa.
Eh, yeah.
Bababa ni walishakimbia na walishafichama, lakini wamama shomako na uzazi ambo mtoto ya demai tuendaone kwenye walimtiaka.
Ndio. Vraiment. Ndio.
Siko amena.
Amen.
Nyie wamama mko na neema kubwa.
Eh.
Sasa inabidi neno la Mungu mlishike.
Vraiment.
Mko na neema.
Eh.
Wababa na walishafichama na walishakimbia, lakini mama sio na babaka.